Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linaendelea na operesheni kali ya kuzuia vitendo vya kihalifu kwa kushirikisha vikosi mbalimbali vya doria na misako, ikiwemo kikosi cha mbwa na farasi, doria za miguu, doria za magari, doria za pikipiki. Lakini malengo ni kuhakikisha kwamba tunazuia vitendo vya kihalifu na kama ikitokea wahalifu wanakamatwa haraka iwezekanavyo. Katika mwendelezo wa operation hii ambao sasa ni wiki ya pili, operation namba 2 baada ya ile aliyoanzisha Afande Inspector General wa Polisi, watuhumiwa 17 wamekamatwa kwa kujihusisha na vitendo mbalimbali vya kihalifu, vitendo ambavyo ni makosa ya kijinai, wakiwemo watuhumiwa 13 ambao wamekamatwa kwa kujihusisha na kujipatia pesa kwa njia ya udanganyifu kwa kufanya biashara za madini bandia kwa wageni mbalimbali baada ya kuwashawishi kwamba wao ni wafanyabiashara wa madini, lakini kuwakabidhi madini bandia na kujipatia pesa kwa njia ya udanganyifu, na hivyo kuchafua taswira ya biashara hii ya madini, lakini kuchafua taswira ya nchi. Pia wamekamatwa watuhumiwa sugu wa wizi wa pikipiki. Watuhumiwa hawa huwakodi vijana maarufu kama bodaboda, kujifanya ni abiria hasa nyakati za usiku, huwaelekeza kuwapeleka maeneo ya pembezoni, na wanavyofika kule mbele huwakaba na wakati mwingine kukutana na wenzao kuwatishia kwa mapanga na baadaye kuwapora pikipiki. Uchunguzi wa kina umefanyika na kuwahoji kwa kina, wamekiri kujihusisha na makosa hayo. Baadhi ya pikipiki walizozipora zimepatikana zikiwa tayari zimebadilishwa plate number na kuwekewa plate number bandia. Kwa kushirikiana na walalamikaji, wamebaini pikipiki zile sio zao, ni ziliporwa na chassis number zimeendelea kusoma kwa wamiliki. Operation hii inaendelea na naendelea kuwashukuru wananchi wa Dar es Salaam ambao wameendelea kuliamini jeshi la polisi. Sisi tunaahidi kutunza siri wanazotupa, tutafuatilia kwa uadilifu, tutawakamata wahusika na tutahakikisha wanafikishwa kwenye vyombo vya sheria ili hatua za kisheria dhidi ya watuhumiwa ziweze kuchukuliwa.
Naitwa Jacqueline Lupito Mbilinyi. Mnamo tarehe 19 mwezi wa 7 niliibiwa bodaboda yangu ikiwa ipo kwa kijana. Usiku walibomoa geti wakachukua bodaboda. Tukafanikiwa kwenda kituo cha polisi, tukapewa rabii, wakaendelea kutafuta bodaboda. Tarehe 13 mwezi wa 8 nikapigiwa simu na askari kwamba umai miliki bodaboda? Kaambia ndiyo, ninazo mbili isipokuwa moja imeibiwa. Kaniuliza imeibiwa lini? Nikamwambia imeibiwa tarehe 19 mwezi wa 7. Kaniambia unaitwa nani? Nikamtajia majina yangu yote matatu. Kaniambia unahitajika hapa Tabata, bodaboda yako imepatikana kwa kupitia chassis number. Nikafika Tabata, nimeikuta bodaboda yangu isipokuwa plate number imebadilishwa, imewekwa plate number ya Zanzibar, ila bodaboda yangu nimeitambua, wameitambua kwa kupitia chassis number. Ninalishukuru jeshi la polisi kwa kufanikisha kupata chombo changu, kwa sababu mwenyewe nishakuwa nishakata tamaa.